Arafa ni lini? Arafa ni mwezi 9 wa Dhulhijja, au Arafa ni siku ambayo watu watasimama kisimamo kule Makka? Nimeona nitanabahisha hili kwa sababu ya hali fulani ambayo iko nayo, ni hali ya ubabaishaji ambayo inafanyika na baadhi ya walinganizi. Na kama mnavyofahamu, sisi kawaida yetu katika markazi hii hatunyamazii ubabaishaji wa mtu yeyote vyovyote awavyo. Mtu anapokuwa ababaisha na kuwazongazonga Waislamu na kuwadanganya, ima kwa lugha za kielimu au kwa lugha zisizokuwa za kielimu, huwa sisi hatumuachi, tunabainisha upotevu wake, ili watu wasije wakaingia katika janga la maangamivu, katika maangamivu, na sisi tumenyamaza kimya, watu wakachukulia kwamba ni kweli na hali ya kuwa si kweli. Hivi juzi juzi kulikuwa kukielezwa maneno kupitia njia za simu kwa WhatsApp na nyinginezo, watu wakielezea maneno ya baadhi ya watu tofauti tofauti, lakini niliwasikia mimi hasa mwanzo mpaka mwisho ni wawili tofauti wakilizungumzia suala hili la Arafa. Mmoja kwa lafudhi yake anaonekana ni mtu wa Mombasa au Malindi au Lamu. Mimi nimeyanukuu maneno yake takriban neno kwa neno, alafu nimedhamiria kuyajibu vile vile kwa maneno. Katika aliyozungumza bwana huyo anaelezea kuhusu siku ya Arafa na Eid al-Adha. Katika maneno yake asema, je, tufuate mwezi 10 kwa mwandamo wa sehemu hii tulio ama tufuate Saudia Makka? Kadhalika masala ya saumu yaumi Arafa, kufunga siku ya Arafa, tufuate mwezi 9 wa huku ukifika, ama tufuate mahujaji wakiwa Arafati katika uwanja wa Arafa? Kisha akasema, mimi kwa upande wangu, yeye anasema hivi, mimi kwa upande wangu nikizungumzia kwamba mambo haya mawili kati ya Eid al-Adha na saumu ya Arafa na ibada ya haji, haya ni mambo mawili ambayo yako tofauti, hayana mafungamano. Ibada ya haji mbali, saumu ya Arafa, kufunga siku ya Arafa pamoja na Eid al-Adha, hili ni jambo mbali. Mambo haya hayana mafungamano, ndio maelezo yake yanavyosema, kwa maana ya kwamba hatutafunga saumu ya Arafa wakati mahujaji wakiwa wamesimama katika uwanja wa Arafa, wala hatutaswali Eid al-Adha kwa kufuata Saudia kwa dalili zifuatazo. Akataja dalili hizi zifuatazo. Ya kwanza anasema Eid al-Adha iliwekwa katika mji wa Makka kabla ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama kwenda katika mji wa Madina. Akatekeleza swala ya Eid al-Adha akiwa katika mji wa Madina mwaka wa pili Hijiria. Dalili ya kuonesha kuwa Eid al-Adha iliwekwa Makka ni Suratul Kauthar ambayo ni Makkiya, ni sura ambayo imeteremka katika mji wa Makka. Akaendelea, nitasoma maneno yake mengine yaliyobakia, lakini baada ya maelezo haya. Mzungumzaji huyu anatuambia Arafa na Eid al-Adha ni vitu hivi viko mbali, na suala la haji ni kitu mbali, havina mafungamano yoyote. Jawabu ni kwamba si kweli. Arafa pamoja na Idi yake Eid al-Adha, vitu hivi vina mafungamano ya karibu mno na Eid na haji. Vitu hivi vina mafungamano ya karibu mno na ibada ya hija, na ushahidi wa hayo tutayaona kutoka kwa wanawachuoni wa Kiislamu wa madhehebu zote nne kwamba jambo hili lina mafungamano ya karibu.
Huwezi kulibabadua ukalitenganisha suala ya kufunga siku ya Arafa pamoja na Eid al-Adha. Mambo haya yana mafungamano karibu sana na ibada ya haji, huwezi kutofautisha. Ama kudai kwamba hayako karibu kwa sababu ibada ya hija ilifaradhishwa Makka, ibada ya hija ilifaradhishwa Makka, na aya iliyokuja, sura iliyokuja kuifaradhisha hija, ibada ya Idi na kuchinja ni Suratul Kauthar. Hii ni sura ya Makka, na wakati huo ibada ya haji haijafaradhishwa, na kufaradhishwa kwake imekuja kufaradhishwa mwaka wa 9. Anasema kwamba sura hii Suratul Kauthar imeshuka Makka. Jawabu, huo ni mtazamo tu mmoja, lakini ukisoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambayo imepokewa na sahaba Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Anas, baina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina adhhurina idh aghfa ighfaa فرفع رأسه مبتسما فقال أو متبسما فقال أنزلت علي آنفا سورة فقرأها بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر السورة حتى ختمها أو حتى ختمها الحديث. Anasema wakati tulipokuwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghafla Mtume sallallahu alaihi wasallam alisinzia kidogo, kisha akakiinua kichwa chake hali ya kuwa ni mwenye kutabasamu, akasema kuna sura imeteremshwa hivi sasa. Kisha akaisoma sura hiyo, sura Inna a'tainaka al-kauthar. Na sote tufahamu kwamba Anas alikuwa akutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, aliletwa na mama yake. Mama yake Anas ndiyo alimleta mwanawe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Ya Rasulullah, mwanangu nakukabidhi huyu awe mtumwa wako, mfanyakazi wako. Hakukutana naye Makka. Kwa wakati Anas yuko mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikashuka sura Inna a'tainaka al-kauthar. Kwa ni sura ambayo imeteremka Makka, imeteremka Madina na si Makka. Na haya yanatiliwa nguvu na al-Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Itqan fi Ulumi al-Quran, juzu ya kwanza ukurasa wa 47 mpaka 48, iliyochapishwa na Daru Al-Kitab Al-Arabi, Beirut, Lebanon, chapa ya kwanza mwaka 2003. Anasema as-sawabu annaha madaniyatun, kauli ya sawasawa ni kwamba suratu Kauthar ni sura iliyoteremka Madina. Warajahahu an-Nawawi, na hilo amelitilia nguvu al-Imamu an-Nawawi. Wote hawa ni Mashafiia. Nawawi ni Shafii, Suyuti ni Shafii. Asema limetiliwa nguvu na Imamu Nawawi fi sharhi Muslimin, katika sharhi ya Imamu Muslim alipokuwa akisherehesha Sahihi Muslim, sharhi yake ni Al-Minhaj fi sharhi Muslim, Sahihi Muslim ibn al-Hajjaj. Kisha akaitaja hadithi asema lima akhrajahu Muslim, kisha akaitaja hadithi tuliyoitaja sasa hivi kwamba ni ushahidi wenye nguvu kuonyesha kwamba suratu Inna a'tainaka al-Kauthar, yani suratu al-Kauthar imeteremka Madina na si Makka. Kwa hiyo huyu mzungumzaji anasema katika ushahidi wa kuthibitisha kwamba ibada ya haji imeteremshwa, imechelewa na ibada ya masala ya kuchinja ilishatangulia siku nyingi na kuswali Idi ni suratul Kauthar. Kwa nini? Kwa sababu suratul Kauthar imeteremka Makka. Sisi tuambia suratul Kauthar imeteremka Madina, si Makka. Hoja ya pili anayozungumza anasema riwaya ya Anas radhiallahu anhu katika Sunan Abi Daud akataja hiyo, akataja. Kwa hivyo tumeelewa kwamba Eid al-Adha hii ambayo tunaizungumzia iliwekwa katika mji wa Makka, ikatekelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina mwaka wa pili, kuonesha kwamba haina mafungamano na haji wala haiswaliwi kusherehekea haji wala kusherehekea mahujaji wakiwa katika wadi Arafat. Ni kwamba ibada ya haji katika Uislamu ilifaradhiwa katika mwaka wa 9 Hijiria. Kwa hivyo mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, mpaka ukafika mwaka wa 8 hija bado haijafaradhiwa katika Uislamu. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akisherehekea, akiswali swala ya Eid al-Adha na akifunga mwezi 9 ambayo ni katika mwezi wa Dhulhijja. Hii ni ya kwanza. Ataka kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali Idi na alifunga mathalan Arafa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, hakuna hija.
Kuonyesha kwamba hakuna mafungamano baina ya saumu ya Arafa, baina ya masala ya kuswali Idi na masala ya haji. Hija ilikuwepo, hija ilikuja mwaka wa 8, hija ilikuja baadaye mwaka wa 8. Tumwambia hapana, hija ilikuweko hata kabla ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hija ilikuweko. Ni kutokufahamu Qur'an. Waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Maneno haya anaambiwa nani? Anaambiwa Nabiullahi Ibrahim, watangazie watu hija, watakujia wewe hali ya kutembea kwa miguu, watakujia wewe na juu ya kila mnyama, juu ya kila kipando, watakujia kutoka pande za mbali kabisa. Kwa haji ilikuwepo tangu enzi ya Nabiullahi Ibrahim, ikaja ikaendelea mpaka katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma katika Zadul Maadi utaona kwamba al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anaelezea kutoka ile hadithi aliyotaja Imamu Tirmidhi katika sahihi, katika jamii yake, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alihiji hajja thalatha hijaj, alihiji hija tatu, hija mbili hajjataini fil jahiliya, hija mbili alizihija ni kabla alislam, kabla ya Uislamu, wa hajjatun ba'da alislam, na hija moja alihiji baada ya nini? Ya kupewa risala Mtume sallallahu alaihi wasallam baada alhijra. Kwa hiyo hija ilikuwepo na ikawa ina mafungamano na ibada ya kuchinja na ibada ya kuswali, ina mafungamano. Sema kitu kimoja tu ambacho watu hawakielewi, kuwepo kwa ibada ile kuwa iko na swala kwamba sasa ni faradhi. Mazingira ya Maka hayakuruhusu wakati ule Waislamu kuamrishwa kutekeleza ibada ya haji, kwa sababu Maka iko chini ya utawala wa kikafiri. Makuraishi wa Maka ndio wamemiliki Kaaba, masanamu yako pale, hakuna wepesi wa kwenda huku na kwenda kule. Ibada ya umra tu ambayo inafahamika, wakati vita katika sulhu ya Hudaibia, Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kwenda umra tu, Makuraishi walimzuia, usije mwaka huu, njoo mwakani. Kwa hiyo ingekuwa kuna dhiki na haraji kwa watu, wangeambiwa lazima mwende haji. Ikacheleweshwa mpaka kufika mwaka wa 9 Hijiria. Lakini kuwepo ilikuwepo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alihiji wakati kabla ya Uislamu, kabla ya hijra, yani kabla ya kupewa risala, kabla ya kuhama, afwan, kabla ya kuhama kwenda Makka, kwenda Madina, kutoka Makka kwenda Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alihiji na watu walikuwa wakihiji. Na ushahidi wa hilo, wale Ansar wa Madina alikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam Mina wakati wa hija, wakapanga mikakati ya kwamba tutakutana, mtatunusuru vipi sisi, mtaninusuru mimi vipi? Wakapiana ahadi, ikawa kuna mkataba wa Aqaba, Jamratul Aqaba. Haya yote yalifanyika wakati wa msimu wa haji. Haji ilikuweko. Ama hija ya Kiislamu kufaradhishwa hasa ilifaradhishwa mwaka wa 9 katika hijra, na kuna kauli inasema mwaka wa 6. Katika Fathul Bari anaeleza haya Al-Hafidh bin Hajar rahimahullah ta'ala. Kwa si kweli hija ina mafungamano na ibada ya kuchinja, hija ina mafungamano na ibada ya kufunga Arafa, hija ina mafungamano na ibada ya kuswali Eid al-Adha. Ni vitu vinafungamana, havijatengana. Kwa hiyo hiyo ni nukta ambayo haina ukweli ndani yake. Asema kwa ufupi wa hoja yenyewe ni kwamba hakuna mafungamano kati ya Eid al-Adha na kufunga yaumu Arafa na ibada ya haji, kwa sababu hizi mbili zilikuwepo kabla ya kufaradhiwa hija katika Uislamu. Naam, ni kama tulivyoeleza kwamba hizi zilikuwepo kabla ya kufaradhiwa. Hapana, kufaradhiwa hilo swala ndilo hata ndio, kwa maana ya kwamba ilifaradhiwa ibada ya haji baada ya miaka 8 tangu kufika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina, sawa. Lakini haji ilikuweko na watu walikuwa wakifanya. Ama haji ya Kiislamu ilifaradhiwa mwaka wa 9, hili halina shaka ndani yake. Kufaradhiwa hilo halina shaka ndani. Nasema jambo la pili, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema mtakapoona mwezi wa Dhulhijja na ikawa mmoja wenu ataka kuchinja, asikate kucha, asikate nywele, bimaana asinyowe wala asikate kucha. Hii ni riwaya ya Ummu Salama, akaelezea mpaka mwisho wake kuonyesha kwamba yule ambaye atakuwa, yani kwa maana ya kwamba akitaka kukusudia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefungamanisha mtu kuchinja siku ya 10 katika Eid al-Adha na kuona mwezi. Sasa hapa katika masala ya kuona mwezi nitatoa ufafanuzi mwingine Lakini kwa ufupi, pamoja kwamba maelezo yake ni marefu. Kadhalika sema tatu, swala ya Idi na saumu ya Ramadhani na ibada ya haji ni ibada nyinginezo ambazo zinafungamana na masuala ya mwezi hizi katika sheria ya Uislamu, moja wapo ikiwa ni Eid al-Adha, hufungamanishwa katika sheria na muandamo wa mwezi. Hili pia nitalitolea maelezo insha Allah. Kisha asema nne, katika ushahidi wa kuonyesha kwamba siku hizi hazina mafungamano na siku ya Arafa, haina mafungamano na hija. Siku ya kufunga saumu ya Arafa haina mafungamano na watu kusimama Arafa na ibada nyingine za haji. Anasema taarifu ya yaumi Arafa, maulamaa wa sharia wanavyoelezea yaumu Arafa huzungumza wakisema ni siku ya 9 katika mwezi wa mfungo tatu, kwamba siku ya Arafa ni siku ya 9 ya mwezi wa mfungo tatu. Sisi tutakuuliza, je, hiyo siku ya 9 ya mwezi wa mfungo tatu ni siku gani? Utasema siku ya Arafa. Kwa nini imeitwa siku ya Arafa na haina mafungamano yoyote na watu kusimama Arafa? Hiyo tarehe 9 ya mwezi wa mfungo tatu, kwa nini imeitwa siku ya Arafa na haina mafungamano yoyote? Kwa sababu hija yenyewe haikuweko kabla ya hapo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haja hiji kabla ya hapo, na hija haijafaradhiwa, Waislamu hawajafanya hija. Kwa nini siku ya 9 imeitwa siku ya Arafa? Tajua kwamba kuna yaumul fitri, Eidul Fitri, siku ya kufungua, imeitwa hivi kwa sababu Waislamu wafungua. Eidul Adha kwa sababu Waislamu wanatekeleza ibada ya kuchinja. Sasa na hii yaumu Arafa, kwa nini imeitwa siku ya Arafa na haina mafungamano yoyote na kusimama cha Arafa? Jawabu utalipata hapo hapo katika maelezo haya. Jambo la tano nasema kuna kaida ya usuli yasema fadhila ambazo zimefungamana na wakati, ili nitaliacha. Sita, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga siku 9 za Dhulhijja, siku ya kwanza mpaka siku ya 9. Kuna watu ambao wametangulia Maka kwa masaa 9, mfano ni Sin. Hili nalo nalizungumzia kama ni ushahidi wa kutokuwezekana watu kufuata watu walioko Arafa. Kwa nini? Anasema kwa sababu kuna watu wametofautiana na Maka masaa 9. Mfano watu wako Sin, China, watu wako Malaysia mathalan, wako mbali kabisa, wako Australia. Sasa wao itakuwaje? Na kuna tofauti, washatangulia wao, pengine sasa hivi Maka ni mchana, wao tayari washaingia usiku. Sasa Arafa yao itakuwaje? Hii jawabu yake ni sahali. Jawabu yake ni sahali kwamba hao waliokuwa nyuma kwa masaa 9 au waliokuwa mbele kwa masaa 9, wao watakadiriwa kwa wakati wao kama sheria inavyotufundisha. Ni kwamba wao tayari ni udhuru, tayari ushawaingilia. Haya, wewe uliyeko Lamu ambaye hutofautiani hata dakika moja na watu wa Maka, na wewe kama mtu wa China, wewe uliyeko Mombasa, wewe uliyeko Tanga, mfano mtu wa China. Sasa tujalie kwamba sasa China leo ni hivi sasa tuliposimama sisi ni Jumamosi. Je, wewe kwako leo ni Jumaa ngapi? Sasa kwa nini unataka kufananisha vitu visivyofanana? Wewe ujifananisha na mtu ambaye yuko nje ya mstari ambao wewe uko. Kwa tunachokisema ni kwamba sisi ambao tuko katika usawa mmoja na watu wa Makka na watu walioko Arafat, fursa hii tuitumie, na hii ni fadhila ya Allah tabaraka wa taala. Wale walioko mbali Allah tabaraka wa taala atawalipa kwa fadhila zake, hawatakosa. Lakini kuifanya leo Arafa, watu wamesimama leo Arafa, taimu hii hivi sasa ikiwa ni saa 7 mathalan na dakika 10, watu wako Makka. Hapa Tanzania ni saa 7 hiyo hiyo na dakika 10. Wewe wasema mi kesho. Kesho ipi? Kesho ipi? Hakuna kesho, leo hii. Kadhalika asema kuna uamuzi ulitolewa na Majmau al-Fiqh al-Islami, akatoa maelezo yafuatayo wanawachuoni, pia tutatolea maelezo wasaa ukiwepo. Lakini kubwa anasema hizi ndio dalili za kisheria. Kisha akasema tuangalie kuna dalili za kiakili. Kwa mfano tuangalie kwamba ulimwengu tunaoishi leo tumerudi kama ulimwengu wa maswahaba na tabiina asema tabiina, hakuna mawasiliano yoyote, hatujui Maka watu wako wapi wala watakwenda wapi, hukumu itakuwa hukumu gani? Yani kama ikiwa sasa sisi tumerudi kule kule zama za kati zile za mawe, sijui zama za nini, hakuna mawasiliano, tutafanyaje? Tunaambia sasa huku kutokujua ni udhuru tayari. Sasa twajua, tukiwa twajua, kwa sababu idha zala almani hadha almamnu, kizuizi kishaondoka, kile kilichozuiwa charudi pale pale kilipokaa. Kwa kama kutakuja kizuizi, Tutakuwa na kizuizi kile kile kimeshatuzuia sisi. Kizuizi kikiondoka, khalas, mambo yameisha. Kwa hiyo Uislamu ni dini ambayo ina muruna, ni dini ambayo ni salihu likulli zamani wa makani. Kwa hiyo kwa wakati tuliokuwa nao na sisi kufahamu kwamba sasa watu wafanya nini na taarifa zafika vipi, twapata taarifa za wazi kabisa kwamba hivi sasa leo mwezi umeandama mahali fulani, tunasema sisi kesho. Hii si sawa tena kusema kwa sababu maslahi yetu na wao ni tofauti. Si kweli. Kuna baadhi ya maeneo si kweli, nitataja mfano katika hayo. Twaamua tu sisi kwa sababu ya ujabaruti wetu, kwa sababu ya kiburi chetu, twaamua tu sisi kwa sababu ya mitazamo yetu, twaamua tu tuweze kukataa taarifa. Hiyo tuikubali hiyo taarifa ya kiwahabi hiyo. Watu wakakataa habari za mwezi. Lakini kama kweli kuna tofauti kweli, mathalan ni masaa 10, watu wako Alaska, wako wapi, sijui wako mbali kabisa huko. Hili ni jambo ambalo linaingia akilini. Mimi na wewe, mimi niko Tanga, wewe uko Amu, yule yuko Malindi, yule yuko Dar es Salaam. Na waje na mstari wetu sisi ni mmoja. Sisi tuko kwenye mstari mmoja bwana. Sasa mbona tunakwenda namna hii, tunapelekana katika hali namna hii? Kwa hiyo kama tutarudi kama zamani, basi mambo yatakuwa kama zamani. Alafu pia ufahamu kwamba tofauti za watu kutofautiana mambo ya mwezi, kwamba je, mwezi ni wa watu wote duniani au kila watu na mwezi wao? Hili ni jambo tangu enzi hizo unazozungumza wewe, mambo haya yalikuweko. Wakati wa kina Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala hakukuwa na simu, hakukuwa na mobile, lakini watu walikuwa wengine wasema kwamba mwezi ni wa kila mahali, na hii ndio kauli ya jumhuri ahli ilm. Kwa hiyo ukaona kwamba eti tukirudi kama huko zamani ikhtilafu itaondoka. La, haiondoki, ikhtilafu iko pale pale. Sasa kuonyesha kwamba ibada ya haji pamoja na ibada ya saumu ya Arafa pamoja na kuchinja ni ibada zenye mawasiliano ya karibu. Kuna baadhi ya wanawachuoni wamefikia kusema ya kwamba ikibidi tena watu wanatakiwa waiwaishe swala ya Eid al-Adha ili kuwawahi wale watu waliotoka Muzdalifa waliokwenda kupiga mawe katika jamarati, kwa maana kwamba ibada zetu ziwafikiane. Haya maneno yametajwa na al-Imamu al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali katika kitabu chake Fathul Bari. Fathul Bari ziko mbili. Kabla ya Fathul Bari Imamu Ibn Hajar kulikuwa na Fathul Bari ya Imamu Ibn Rajab, na hili ni maarufu kwa wasomi kwa sababu Ibn Rajab yuko katika tabaka na daraja ya mashekhe wa Ibn Hajar. Ibn Rajab huyo aliandika kitabu kinaitwa Fathul Bari, akafika kwenye kitabu Aljanaiz hakukamilisha, akafariki. Imamu Ibn Hajar akaja akaandika kitabu chake Fathul Bari baadaye. Sasa huyu Ibn Rajab anasema hivi, hichi kitabu cha Ibn Rajab nacho pia kimechapishwa, kiko madukani. Anasema wayakunu ta'jilu salati al-adha bimiqdari wusuli nnasi min al-Muzdalifa ila Mina wa ramyihim wa dhabhihim, nassa alayhi Ahmad fi riwayati Hanbal liyakuna ahlu al-amsari tab'an lilhajj fi dhalika, fa in rama al-hajj al-jamra bimanzilati fa inna ramy al-hajj al-jamra bimanzilati salati al-eid li ahli al-amsari. Inatakiwa sala ya Eid al-Adha iwaishwe kwa kiasi cha kufika watu kutoka Muzdalifa kufika Mina na kupiga mawe na kuchinja. Hilo limeelezwa na Imamu Ahmad kupitia riwaya ya Hanbal, ili watu wa miji mingine wawe ni wenye kufuata wenye kuhiji katika hilo, kwa sababu mwenye kuhiji kupiga mawe ni sawa na swala ya Idi kwa watu wa miji ambao hawakwenda haji. Yaani ili tuwafikiane, tuone kwamba sasa watu wametoka Muzdalifa, na sisi tuanze kuswali sasa hivi, ili wao wakifika pale Mina kupiga jamarat na sisi tuko kwenye swala, tuwafikiane katika hilo, kuonyesha kuna nini, kuna munasaba qawiya baina ya ibada hizi, kama wanavyoeleza ahlul ilm, sisi na wao tunashirikiana katika ibada. Kadhalika mwenye kitabu Fiqhu lislami wa Adillatu Wahbat Zuhaili anasema yusannu tajilu salati dhuha al-adha fi salati al-adha, yusannu tajilu salati al-adha fi awwal waqtiha bihaythu yuwafiqu al-hujjaj bimina fi dhabhihim. Asema inasuniwa kuswaliwa mapema swala ya Eid al-Adha mwanzoni mwa wakati wake, kwa sababu ya kuwafikiana mahujaji walioko Mina katika kuchinja kwao. Kadhalika masala ya takbira Haya pia wanawachuoni wameeleza na kuyahusisha. Anasema Al-Imamu Sarakhsi ambaye ni mwanawachuoni mkubwa katika madhhabu ya Abu Hanifa, madhhabu ya Hanafia, kwenye kitabu chake Al-Mabsut juzuu ya pili ukurasa wa 43 anasema wannasu fi hadhihi takbirati tabaun lilhaj thumma alhaj yaqta'una talbiya inda rami jamrati alaqaba, inda rami jamrati alaqaba. Anasema watu katika hizi takbira watamfuata aliye katika hija, na aliye katika hija atakatiza talbia atakapopiga mawe kwenye jamratul aqaba. Sisi tutakiwa tuwafuate wale walioko katika ibada ya haji, wale wakileta talbia zao labbaik allahumma labbaik, sisi tunasema Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar, na wale wanasema labbaik allahumma labbaik, mpaka wanapofika pale anataka kupiga jiwe tu katika jamra, anabadilisha, anaanza Allahu akbar Allahu akbar, na wao wanaanza hivyo. Kwa hiyo tuwafikie na wao, wanasema wannasu fi hadhihi takbirat tabaun lilhaj. Kadhalika al-Imamu Ibn al-Arabi rahimahullahu ta'ala, ambaye ni mwanachuoni mkubwa katika madhhabu ya Maliki, alipokuwa akitafsiri aya wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat, akasema wa anna saira ahli al-afaqi, baki hakika baki ya watu wa miji mingine, pambizo nyingine, tabaun lilhaji fiha, ni wenye kuwafuata wenye kuhiji katika hilo, katika masala ya kumdhukuru Allah tabaraka wa taala. Haya yametajwa kwenye tafsiri Ahkamul Quran ya al-Imam Abu Bakr ibn al-Arabi rahimahullahu ta'ala. Kadhalika maneno haya yamezungumzwa na al-Imam al-Qurtubi katika tafsiri yake, na huyu ni mwanachuoni katika wanachuoni wa madhhabu ya Malik. Asema wannasu ghairu al-hajj inma umiru bil-udhiyya liyatashabbahu bi ahli Mina fayahsulu lahum hadha min ajrihim. Watu wasiokuwa kwenye hija ambao hawako katika haji wameamrishwa kuchinja na wao ili wajifananishe na watu walioko Mina, ili na wao wapate sehemu ya ujira wao. Wadalilu, anasema pia vile vile Imamu Shirazi Mshafii katika kitabu chake Al-Muhadhab, wadalilu ala annahu yaqta'u at-takbira ba'da as-subhi anna an-nasa tab'un lilhajj wa akhiru salati yusalliha al-hajj bimina salatu as-subhi, na maneno kama hayo. Kadhalika al-Imamu al-Baihaqi katika sunani yake al-Kubra, naye ni mwanachuoni mkubwa wa Kishafi, anaelezea kwamba sisi tunatakiwa tuwafuate mahujaji. Anasema babu man qala yukabbiru fil adha khalfa salati adh-dhuhri min yawm an-nahri ila an yukabbira khalfa salati as-subhi min akhir ayyam at-tashriq thumma yaqta'u istidlalan bi anna ahla al-amsari tab'un li ahli Mina والحاج ذكره التلبية حتى يرمي جمرة العقبة يوم النحر ثم يكون ذكره التكبير. Hiyo ndio maneno anazungumza al-Imamu Al-Baihaqi katika Sunan al-Kubra. Haya maneno mengine nakuwa nayataja tu, atakayesikiliza huyo ambaye tunakusudia katika kueleza haya ataelewa, na kadhalika baadhi ya tulabu ilmi wataelewa kitu gani tunakikusudia. Kadhalika Imamu Shafii rahimahullahu taala mwenyewe anasema kwamba huku sisi kupiga takbira kwetu sisi tuliko twafuatishia wale vile wanaofanya mahujaji. Usiseme kwamba hakuna mafungamano yoyote, mafungamano yapo. Anasema wa an Ibn Umar, Ibn Qudama anasema wa an Ibn Umar wa Umar ibn Abdul Aziz anna at-takbira min salati adh-dhuhri yawm an-nahri ila as-subh min akhir ayyam at-tashriq, wa bihi qala Malik wa ash-Shafi'i fi al-mashhur anhu lianna an-nasa tab'un lil-hajj, kwa sababu watu wanaofuata walio katika haji. Sasa watu walio katika haji washaondoka. Hiyo Jumamosi inazungumzia kwamba kesho watu hawako. Sasa wao wawafuata vipi katika hili, wawafikiana nao katika lipi? Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema adhabhu bilmashairi aslun, kuchinja katika vile viwanja vya haji, zile sehemu takatifu ndiyo asli. Wa baqiyatu al-amsar tabaun li Makka, na baki ya miji inafuata Makka. Walihadha kana idu nahri al-eid al-akbar, na kwa sababu hii ikawa ile idi ya kuchinja ndiyo idi kubwa. Wa yaumu nahri yauma alhaji alakbar, na siku ya kuchinja ndiyo siku ya idi kubwa. Liannahu yajtamiu fihi idu lmakani wazaman, liannahu yajtamiu fihi idu lmakani wazaman, kwa sababu zinakutana katika siku hiyo idi ya mahali na idi ya wakati, zinakutana pamoja. Hivi ni vitu viwili vilivyokuwa vimeshibana, haviwezi kuachana hata kama kuna mtu anataka kuvitenganisha baina yao. Ama masala ya mwezi muandamo, haya mimi nitaakhirisha kutokana na hikma ya khutba, kwa sababu huu si muhadhara, lakini tunataka kusema tu kwamba wale wanaosema kila watu na mwezi wao, sisi tutaheshimu kwamba hapa pana kauli ya wanawachuoni wakubwa.
Lakini pia tuna haki ya kuhoji huu mwezi wetu au mwezi wenu wakusudiwa nini? Kwamba kila watu wa mji wana mwezi wao, kila watu wa nchi wana mwezi wao, kila watu wa bara wana mwezi wao, yaani bara hili na bara lile wana mwezi wao, hawaingiliani, au kila nchi na mwezi wao, au kila mji na mwezi wao. Hapa watu wengi wanatatiza na hoja yao, kila mmoja anakutolea hadithi ya Kuraibu kwamba kuna kisa cha Kuraibu hicho chaelezea kwamba kila watu wa mji na mwezi wao, kwa sababu kisa cha Kuraibu kiko tofauti na vile wanavyoeleza wao, lakini kwa sababu Ibn Abbas alikataa kufunga au alikataa kufungua kwa habari iliyoletwa na Kuraibu kutoka kwa Muawiya radhiallahu ta'ala anhuma. Alafu ukitazama kisa chenyewe kilivyo na habari ilivyo ni tofauti. Mimi nitakisoma kisa hiki kwa maslahi, nitasoma maelezo ya Kiswahili. Hadithi inapatikana katika Sahihi Muslim, imepokewa kutoka kwa Kuraibu kwamba Ummu al-Fadhl binti al-Harith alimtuma yeye Kuraibu kwenda Sham kwa Muawiya. Asema nilifika Shamu nikakidhi haja aliyonituma, ukaandama mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa mimi niko Sham, nikauona mwezi mwandamo usiku wa Ijumaa. Kisha nikafika Madina mwishoni mwa mwezi, akaniuliza Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma mambo mengi akaniuliza. Kisha akalitaja jambo la mwezi, akasema ni lini mliona mwezi mwandamo? Nikamwambia tumeuona usiku wa kuamkia Ijumaa. Akasema na wewe umeuona? Nikamwambia ndiyo, na watu wameuona na wamefunga, na Muawiya pia amefunga. Akasema Ibn Abbas, sisi tumeuona usiku wa kuamkia Jumamosi. Yani wao wenzao wameona usiku kama wa kuamkia leo hivi, alafu wao wakaona usiku wa kuamkia kesho. Tumeona usiku wa kuamkia Jumamosi, kwa hiyo tutaendelea kufunga mpaka tukamilishe siku 30 au tuuone. Nikamwambia kwani hutosheki na kuona kwa Muawiya na kufunga kwake? Akasema hapana, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi? Katika maelezo haya watu wametofautiana katika kuichukulia hadithi hii katika maelezo mengi. Imamu Shaukani anasema waqad tamassaka bihadithi Quraib hadha man qala innahu la yalzamu ahla baladin ru'yatu ahli baladin ghairaha. Wameshikilia hadithi hii ya Kuraibu waliosema kwamba hakulazimu watu wa mji kuona mwezi kwa watu wa mji mwingine, lakini nao wakakhtalifiana kwenye hilo juu ya madhehebu nyingi. Kisha akatoa maelezo asema haya yameelezewa katika Fathul Bari. Kuna wanaosema kwamba kinachozingatiwa ni kwamba kila watu wa mji wana mwezi wao, hawatalazimika kufunga au kufungua na kuonekana kwa watu wa mji mwingine. Na hili limeelezwa na Ibn al-Mundhir kutoka kwa Ikrima, kutoka kwa Al-Qasim bin Muhammad na Salim na Ishaq. Maana maneno haya ni kwamba kila mji utalazimika kufuata mwandamo wake. Kwa mfano, Waislamu wa Arusha hawatalazimika, hawatakuwa na haki ya kufuata mwezi wa Waislamu wa Moshi, kwa sababu Moshi ni mji na Arusha ni mji mwingine. Kwa kila watu na mwezi wao. Pia Waislamu wa Malindi Kenya mathalan wakiona mwezi, basi Waislamu wa Mombasa hawafai kuutumia mwezi ule. Eti hadithi ya Ibn Abbas ndivyo inavyoelezea hivi. Kadhalika Waislamu wa Tanga wakiuona mwezi, Waislamu wa Dar es Salaam hawataufanyia kazi, kwa sababu kila watu na mji wao. Ndio ndivyo inavyokwenda hivyo, na ndio maana ya hadithi ya Ibn Abbas, aljawabu la. Kadhalika asema kundi la pili wasema haitawalazimu watu wa mji mmoja kuona mwezi wa watu wa mji mwingine, isipokuwa jambo hili likithibiti kwa mtawala mkuu. Yaani tuna kiongozi mkuu anayetutawala sote, tuna rais mmoja. Kwa hiyo huyo rais au tuna mtawala mfalme mmoja au amirul mu'minin mmoja, yeye akiwa ndiye amirul mu'minin, sisi tutamsikiliza yeye. Hao pia wametegemea hadithi hii ya Ibn Abbas, kisa cha Kuraibu. Sasa kama ndio hivyo, kama lazima tumwangalie mtawala mkuu, mbona Ibn Abbas sasa hakumfuata Muawiya na ndiye mtawala wakati ule? Maana mtawala alikuwa ni Muawiya, na habari hii imekuja kutoka kwa Muawiya kwamba naye pia kauona na watu wameuona na wamefunga. Ibn Abbas akasema hapana, sisi tutaendelea kufunga mpaka tukamilishe siku 30 au tuuone. Kwa hiyo utakuta maneno haya wao wanatumia hicho kisa cha Kuraibu, pia utakuta maneno haya yanagongana na istinbati hii, inagongana na hiyo nafsi yenyewe ilivyo. Na wengine wasema miji itakapokuwa karibu, basi watu watakuwa wana hukumu ya mji mmoja, na ikiwa iko mbali kila watu na mwezi wao. Yaani kwa maana ya kwamba na umbali wenyewe ni upi? Wakasema umbali, wengine wanasema ni ikhtilafu za matale, Matla ikitofautiana, kuzama kwa jua na kuchomoza kwake, kuchomoza kwa miezi miandamo, yani kuna tofauti kati ya mji na miji. Lakini sisi tunaona miezi yakataliwa yaonekana humu humu, na ushahidi wa hilo mwezi umeonekana Kwale, Waislamu baadhi ya Waislamu Mombasa wakaukataa. Juzi hapa mwezi umeonekana Kwale, wengine wanasema sisi hatutaki. Mwezi umeonekana Kibiti, mwingine anasema sisi taarifa za mwezi hatuzitaki tena, tushafunga. Umefunga vipi? Ndio Uislamu ulivyotufundisha hivyo, kuonyesha kwamba hatuangalii mambo ya ikhtilafu al-matali, tuna mambo ya kisiasa na misimamo ya kimadhehebu. Maadamu leo Saudia utakuwa umeona mwezi, basi sisi kesho hata kama utaonekana Kibiti, hamjauona, sisi hatutaki huo. Ndio mambo yalikuwepo. Kwa hiyo kuna mambo ya kukita ubishi. Wakiona watu wa Kwale, Kwale tu hapo, itawezekana vipi mpaka uonekane Lamu, sio? Sasa unaonekana Maka hamuutaki. Inakuwaje mambo kama haya? Kwa ndio maana nasema kwamba masala haya hayako katika ikhtilafu zinazozungumzwa na wanachuoni, yameingiliwa na siasa, yameingiliwa na ukabila, yameingiliwa na utaifa, yameingiliwa na misimamo ya kimadhehebu. Sasa kuna wengine wanasema tofauti ya mji na mji, umbali utazingatiwa masafa ya kupunguza swala, kwa maana kwamba mwezi ukionekana Korogwe, Tanga sisi tuufanyie kazi. Utakorogwe na mwezi wao, kuna haki kukataa, sisi hatutaki mwezi huo. Halafu masala ya kukataa mwezi si masala ya mtu binafsi kwamba mimi siutaki, siuamini huo. Mambo hayaendi namna hiyo kwa hawa ya nafsi. Mkakaa tu kwamba mkakaa shura, mnaonaje tufunge tusifunge kesho? Mimi naona tusifunge bwana, kwa sababu wewe ndio mwenyekiti kwenye kamati, basi una sauti. Hakuna mambo hayo katika dini. Sitakubali kweli kuna kauli za wanawachuoni kwamba kila watu na mwezi wao, lakini kivipi? Ndio hivi basi watu wakae kwenye kamati ya msikiti, kwenye taasisi fulani, mwaonaje bwana shekhe tufunge? Shekhe akasema mimi sikukubali huo. Basi sisi hatukisi kesho. Mambo ya dini hayaendi namna hiyo. Kwa hiyo ndivyo tumepelekwa mpaka tumefika hapa hivi sasa. Kwa hiyo utaona watu wanazungumza kama kwamba wanazungumza dini. Watu wa kuchukua aya au hadithi au maneno ya wanawachuoni waelete kana kwamba yale maneno ya wanawachuoni yawaunga wao mkono, kumbe ni tofauti tofauti kabisa. Kadhalika wengine wanasema ikiwa miji imetofautiana, huu uko mlimani na huu uko chini tambarare, kwa mfano kama vile watu wa Muheza na watu wa Amani itakuwa tofauti, kila mtu na mwezi wao. Watu wa Amani kule Mtakae wakiona mwezi, watu wa Muheza hawataki kufunga, wasema wale watu milimani wale. Soni kule na Mombo tofauti, hakuna kufunga pamoja, kila watu na mwezi wao. Ndio maana anasema nani Imamu Shaukani anasema annahu la yalzamu idha ikhtalafat aljihatani irtifaa au inhidara ka an yakuna ahaduhuma sahla wal akharu jabala. Watu wa miji fulani hawatalazimika kufunga au kufungua kwa miji kwa kuonekana mwezi kwa miji, watu wa miji mwingine, ikiwa miji hiyo imetofautiana kuwa juu na chini, kwa kuwa mji mmoja uko chini na mwingine uko juu mlimani, watakuwa wana mwezi tofauti. Sasa hivi ndivyo alivyosema hadithi ya Kuraibu. Jawabu, hapana, bali hizi ni chuki za kikabila ambazo zinajitokeza kwa watu, au tofauti za kimisimamo na madhehebu, au tofauti za kisiasa, ndizo zinatupelekea kuingia katika mambo kama haya. Ama kuhusu kisa cha Kuraibu na hadithi ya Ibn Abbas, kinatufundisha kwamba ikitokea Waislamu wa mji fulani wameuona mwezi na watu wa mji mwingine wasiuoni mwezi huo, wale wasipate taarifa mapema kwamba watu wa mji fulani mwezi umeonekana, kisha zikawafikia taarifa katikati ya saumu, taarifa imekuja kwamba jamani, mwakumbuka kwamba sisi tulianza siku ya Jumamosi. Jamaa, basi wenzetu mji fulani walianza Ijumaa, kwa sababu mwezi ndio ulikuwa umeandama usiku wa kuamkia Ijumaa. Sisi tuko katikati ya mfungo wa Ramadhani, taarifa ikatujia katika hali kama hiyo, sisi tutaendelea na saumu yetu, hatutabadilisha tarehe, tutakwenda nayo saumu hiyo mpaka tutakapokamilisha idadi ya siku 30 au tuuone mwezi mwandamo, kwa sababu tulichelewa sisi kupata taarifa. Na wala hadithi hii haitufundishi kwamba mwezi ukionekane Kwale, Waislamu wenzetu basi watu wa Mombasa tuukatae kwamba kuna hadithi ya Kuraibu. Kwale sio wavuka feri tu, wewe unaona pale mwezi huko, wewe utakuja kutoa ushahidi, msije hatuwataki. Kwa nini? Kwa hiyo masala yameingia mambo ya chuki, mambo ya kimisimamo. Kwa hiyo mimi nataka nasihi kwa ndugu zangu Waislamu, leo ni siku ya Arafa. Waislamu hivi sasa tunavyozungumza katika viwanja vya Arafa, na hili sisi twalijua, twafahamu, taarifa tuko nayo tangu mwezi mosi, mwezi ulipoandama tu. Fursa hii tusiipoteze, tushirikiane na wao katika ibada, na kama tulivyosoma kauli za wanawachuoni hapa Kwamba sisi tunashirikiana wao kiibada, na ibada hizi zina mafungamano. Sasa ikiwa watu wako tofauti mbali mbali kabisa, huku mchana kule usiku, haya ni masala mengine, haya ni masala mengine mbali kabisa. Udhuri wake katika sheria inafahamika. Usifananishe kwamba saatul ijaba, naam, saatul ijaba kama ikiwa Maka na hapa ndio hiyo hiyo. Isiyo leo Ijumaa ati saatul ijaba yetu sisi kesho siku ya Jumamosi, hamna kitu namna hiyo. Kwa hiyo tujitahidi, wale ambao hawakupata bahati hii ya kufunga leo kwa sababu umeambiwa kesho, basi bado wana fursa ya kumwomba Allah tabaraka wa taala katika siku hii ya leo, wakithirishe dua kama vile ambavyo wenzetu wanakithirisha adhkari na dua katika viwanja vya Arafa. Nimelirefusha hili kinyume na makusudi, kwa sababu ilikuwa nataka kufikisha ujumbe huu kwa wakati huu, kwa sababu hakuna munasaba mwingine. Tukitoka hapa kila mmoja hushika shughuli zake, mtu akaona kwamba Arafa kesho. Arafa ni leo. Waislamu mfahamu kwamba Arafa ni leo, na watu wamesimama katika viwanja vya Arafa leo. Kesho Jumamosi mtaona wako Mina wanapiga mawe kule, wewe wasema leo Arafa, wakati wenzako hawapo, washaondoka. Na kwa mujibu wa maneno ya wanawachuoni niliyosoma, tuna ushirikiano sisi wa ibada, ibada moja baada ya nyingine, na kuna kauli nyingi za wanawachuoni nimeziacha. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, nasalullah alkarima bimannihi wa fadlihi an yuwaffiqana lima yuhibbuhu wa yardah. Tunatakiwa tukithirishe kumwomba Allah tabaraka wa taala juu ya hilo, kutupa taufiki sisi kwa lile analolipenda na lile analoridhia.